Ya pili, ya tatu. Alo, alo, elo. Naitwa kwa jina la 24 Bilombele Bushiri Almasi, nasimamia utuba wa jamaa la Bashele. Jambo ya pili, ya tatu. Mwanzo tutaonesha wafalme, tunashukuru mara tatu sababu kanisa inazidi kuwa nafanya mipango yake ya kukumbuka Tata Waise'elelwa. Hiyo ni shukurani kubwa sana kwa ngambo yetu sisi jamaa. Alo, alo, elo. Bashele bako nyumba tano. Mubashele muko nyumba tano, muko Bashichenga, Bashi Aite, Bashi Anwa, Bashi Afulela na Bashi Lwanja. Jambo ya pili, ya tatu. Hizo nyumba tano ndo zenye zinaunda jina Bashele. Muhizo nyumba tano, Tata Waise'elelwa alizaliwa munyumba ya Bashilwanja, kama vile Yuda alipozaliwa munyumba ya Bashianwa. Jambo ya pili, ya tatu. Jina la baba aliyemzaa Tata Waise'elelwa anaitwa Alemasi Bilombele Lwekenge. Biro yake ndo ile kubwa yenye iko pale, ndio mwenye alizaa baba. Mama yake ni Salima Wenyonyi Tamone wa jamaa la Balinga Basie Sombo pale Kalunja. Jambo ya pili, ya tatu. Mnyumba yao Tata Waise'elelwa walizaliwa wanaume tano na dada zao. Wa kwanza aliitwa Ishiabwe, watoto wa Alemashi Bilombele. Wa pili aliitwa Salehe Lubunga, bwana ya Wamanjwa kule mwanzo kuingia kule. Watatu aliitwa Machumbe, Ari Machumbe. Waine njo Tata Waise'elelwa Alimasi Bolangi Ese, Tata Waise'elelwa. Na wa mwisho njo Majengo Bushiri Ibongo. Alo, alo, elo. Walizaliwa pia na dada zao, ndo wanaume tano wenye Alemashi Bilombele Lwekenge aliacha, alizaa, na nyumba yake ndo ile pale kubwa. Tata Waise'elelwa alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka wa 1951 hapa Mshimbake ya pili, hapa ndo kwao Tata Waise'elelwa. Tata alioa wanawake tano. Jambo ya pili, ya tatu. Mke wake wa kwanza alikuwa Mama Salima Mwanga Salima, ndo mke wa kwanza wa Tata Waise'elelwa. Mke wake wa pili ni Masoka Utukufu, ndio mama yake Honorable Eta Dadi, ndio mke wake wa pili. Mke wake wa tatu ni Veva, na mke wake wa nne ni Tobaida Emil, biro yake iko pale karibu na Maelo. Na wa mwisho wa tano ni Mama Lekikiza, ndio wake watano wenye tata alioa hapa chini ya jua mjamaa. Alo, alo, elo. Tata Waise'elelwa pia aliacha watoto wake wenye alizaa mjamaa wake wa mwili, sababu kuna watoto wa mwili na watoto wa roho. Watoto wa roho ndio sisi wote, Mahelo yote pembe nne za dunia.
Na watoto wa mwili wako ndani ya jamaa la Bashele. Alo, alo, elo. Mtoto wake wa kwanza ndo Salima, nilisema mtoto wake wa kwanza ndo Salima Mwanga, nyumba yake iko pale. Wa pili ni Loondo Tambwe, na yeye alishakuwa mparadi, biro yake iko hapa. Watatu ni Honorable Echa Dadi. Wa nne ni Mlechi Esalo, mwongozi wa Edeni Biese. Watano Ashibo. Wa sita alikuwa anaitwa Isombelo. Niko nasema watoto wenye tata alizaa. Jambo ya pili, ya tatu. Kisha Isombelo kuko Ishiabwe, kisha Isiabwe kuko Alfa na Omega. Omega ndo mwenye tulifanya mariage hapa, mwenye aliolewa na Jobe Malinga. Alfa ndo tulifanya naye anaolewa yuko Mwanza kule. Kisha Ishiabwe, Chirezi, Lubunga na wa mwisho ni Kutoka. Karibu ni karibu msamani. Jambo ya pili, ya tatu. Hiyo ndo jamaa ya mwili yenye tata aliacha hapa duniani, mjamaa la Bashele. Na kwa kuendelea, sisi kama jamaa, jambo ya pili, ya tatu, tunakuwa na furaha kubwa sababu Mungu amezaliwa kwa faida ya dunia mzima, na yenye tata alifanya mjamaa ni makubwa makubwa sana, na ilibidi iwe vile, sababu sisi Bashele kitu uongozi ndio nilisema Yuda wa zamani watajua Yuda alikuwa anatumika Kalemi na Kivu, alikuwa na kontrole yote. Ukapata mahubiri ya baba alikuwa anasema ile jina sana, na hiyo yote inatufanya sisi tushukuru Mungu sababu mkombozi anazaliwa nyumbani mwetu. Alo, alo, elo. Na tunazidi kupiga shukrani kubwa, na sitakosa kushukuru kanisa kwa kuheshimisha hii, sababu kanisa inatuheshimia sisi jamaa, sababu ingekuwa hawatuheshimii wasingekuwa wanatupatia muda wa kusema mbele ya watu, au sio hivyo jamani? Jambo ya pili, ya tatu, tunashukuru mara tatu.
Karibu représentant légal adjoint. Hotuba ya kanisa sasa.
Jambo ya pili, ya tatu, tunashukuru mara tatu kwa Tata wa Iselelwa kwa kutukusanya leo kwa kuja kumtukuza, kumsifu kwa makuu na maajabu yenye anaendelea kutujalia. Alo Israel, alo elo. Siku baada ya siku, tuna miaka 4 kimwili tangu baba kuishi kiroho mia kwa mia ndani yetu, kulingana na communication namba 521 isemayo Mungu Roho Mtakatifu Tata wa Iselelwa anasema ninaisha kuwa kati yenu. Fin de citation. Baba ametulea kiroho na kimwili ili tujenge dunia mpya ya tatu. Hiyo dunia ni yeye ameumba muda wa siku 3. Hii chantier kubwa ya kukarabati dunia kulingana na communication namba 542 inasema hivi: wafalme wanapashwa rizisha mahala ambapo kunakosekana vifaa vyovyote vile vilivyo bora kwa maisha bora ya mtu viwepo. Fin de citation. Kwa hivyo kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe linapanuka zaidi na zaidi kisha baba kwenda kiroho mparadiso. Kwa mfano, tutawajulisha ya kwamba nyuma ya baba kuhama tumepata usajili ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe pa Australia, pa Namibia, pa Malawi, na michakato mbalimbali inasonga mbele kwa usajili kuendelea ndani ya mji wa Amerika, Etats-Unis, Tanzania, Kenya, Zambia na kadhalika. Kindani kazi zinaendelea kufanyika kwa kunyanyua jina la Tata Wahise'elelwa juu zaidi na zaidi, na kazi inasonga mbele kama vile mwaka wa 2022 muongozi mkuu wa kanisa Représentant Légal alishimikwa rasmi na rais wa Kongo ya Kidemokrasia. Tumejenga ofisi ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, tumejenga mausolée hiyo ambapo baba anabaki, tapaenda punde kidogo. Masomo imejengwa, masomo ya msingi pa Zebulon, pa Yudea, pa Golgota, pa Nguma, Msombozi na masomo ya sekondari pa BS. Jambo ya pili, ya tatu. Hivi tuko najenga bureau Lukunga ya Nabii Isaya, na hayo tuko nafanya ni kulingana na feuille de route yenye baba ametuachia. Tuko munyayo kweli kweli zenye baba ametuachia ili tukarabati dunia ya tatu, na kazi zinazidi kuendelea na zitaendelea. Kazi hizi zote, wafalme wa baba, ni matunda ya communication namba 240 isemayo ushirika, ushirika, ushirika. Alo Israel. Alo. Elo. Kwa sababu tuna moyo mmoja, baba ametupatia bubasha, na bubasha ndio ciment yenye kututia pamoja, kwa sababu tunatumika bila unafiki, kwa sababu tuna roho moja. Alo Israel. Alo. Elo. Kwa hiyo tunaomba wafalme wote wa Mungu kufuata nyayo za baba kwa kutii na kutekeleza cahier ya communication ili tubaki kweli kweli nuru na chumvi ya dunia. Baba amesema ya kwamba wafalme mutatafutwa kwa ngazi mbalimbali kwa uongozi, sababu dunia leo hii inapatikana ndani ya giza na haina sukani. Sisi tumepewa mwanga, tumepewa nuru, tumepewa sukani, na sukani yetu ndio cahier ya communication na bubasha tuliopata. Alo Israel. Alo. Elo. Baba ametuachia uongozi.
Na yeye ndo atatuongoza kwa kwenda kumuzole. Alo Israel, lo, elo, tufate programme. Hebroni Biese.
Ya pili, ya tatu,
Jambo yetu, bole bwetu.
Tusome communication namba 240.
Hakuna basomi.
Jambo.
Yeah.
Ya pili. Ya tatu. Halo.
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 Hello.
Tunafete miaka 4 tangu baba kimwili atoweke na ajiinkarne mwingine miili ya wengine. Ushirika upo au haupo? Mnahakikisha upo? Hatujapiga hatua moja ya kuharibu kanisa. Eh? Halo. Halo. Hello. Sababu yeye ni watatu, anaweza akaache tena watu wa kuharibu nyuma yake. Malembe iko pale Mathayo 6:9. Ulimwengu kuumbwa kulikuwa neno,
Neno. Na neno alikuwa pamoja na Mungu,
neno alikuwa pamoja na Mungu.
na neno alikuwa Mungu.
Halo.
Halo, halo, Rubasha.
Halo. Hello. Ule neno ni nani? Eh? Ni tata wa si ndio neno? Na ule uneno wake upate wake ameachia wanani? Mimi ninaitwa nani? Sababu gani ninaitwa neno? Na yeye ndio neno, yeye ndio Mungu Roho Mtakatifu. Sababu gani anatuachia uneno? Vile tutasema uneno alienda nao. Eh? Halo.
Halo,
Halo. Ni Musa. Unasikia? Mwanzo ni nani? Musa. Naye neno alikuwa pamoja na mmoja wa mwanzo.
pamoja na Mungu, na Mungu.
Wa pili alikuwa nani? Eh? Baba alikuwa wa pili. Baba ndio wa pili hapa chini, mwili wake kuvalishwa umungu. Hapana. Wa kwanza ni nani? Musa. Wa pili ni nani? Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kweli uongo? Halo.
Halo, halo, Rubasha.
Halo. Hello. Yeye angali kule chini. Twende.
Huyu kwa mwanzo alikuwa pamoja na Mungu.
Wakati Mungu alianza alikuwa na ule wa kwanza.
Vitu vyote vilifanyika kwa huyu.
Ule neno alifanyika sababu alikuwa pale. Neno ndio nani? Halo.
Halo, halo, Rubasha.
Halo. Hello. Tunasema baba ni watatu. Si vile? Tusome Mathayo 28:19.
Halo, halo, hello.
Halo. Halo. Over.
Mathayo 28 mstari wa 20 mstari wa 19.
Wa 19.
Kichwa kinasema amri ya mwisho, amri ya mwisho, amri ya mwisho,
Amri ya mwisho sio amri ya kwanza, ni amri
ya mwisho.
ya mwisho. Inasema nini? Heri mwisho kuliko mwanzo. Mwisho inatuambia nini?
Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Mimi nawatuma nendeni duniani kote ili mgeuze watu wote kwa jina langu. Twende.
mkiwabatiza kwa jina la Baba
Jina la Baba, Baba ni nani? Si ndio Baba? Hapana mochimbe lelo tunakola vitabu tunasema Mungu Baba ni nani? Mwende kuwageuza wale watu wote waje kwa jina la Baba Musa. Twende.
na la Mwana
Mwana ni nani? Yesu Kristo ndio mwana wa Mungu. Twende.
na la Roho Mtakatifu.
Sasa Yesu tena atakuwa Roho Mtakatifu. Eh? Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni watu ngapi? Wale watatu ndio Tata, mtu, Mungu, Roho. Ubaya uko wapi? Halo.
Halo, halo,
Halo.
Helo.
Ubasha.
Leo tuko musherehe ya kuama ya baba. Si vile? Yeye ndio watatu. Eske wafalme mnatambua baba ndio watatu? Iko wapi? Eh? Iko wapi? Iko muparadi, mwendi mutoshe muparadi. Sababu hayajiincarne ndani yetu. Eh? Mwendi mumukamata muparadi sababu hayakuwa huko kwenye tuko. Ndio maana muko munaona muko mnajivuruka. Mnasikia? Iko muparadi wapi? Amujue incarnation ya Mungu ndani ya Mungu. Tata wa Iselelo alikuja akasema yeye ni watatu. Si vile? Ili sura yenyewe alikuwa nayo haikuwa ya bachele. Eh? Muliona kingine sura? Masemi tu. Ndio ilisema mimi ndio watatu. Ile masemi ilisemea mumwili ya nani? Alemasi Bolangi ese. Si vile? Ndio si kujua yeye ndio watatu. Sisi watu wanaelewa. Nyie wafalme mnaelewa? Amuelewe? Halo.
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 Hello.
Ubasha.
Sababu gani nasema amuelewi? Mnasema iko kuparadi. Mwenyewe angali kuparadi. Maana tungali na simu kusubiri. Ni vile. Le même jour ili siku sawa leo yenye alifunga macho ndio aligeuka neno wa kwa. Ndugu mpenzi, usipotambua ile kuna shida mu maisha yako, sababu hata yeye alikuja hapa, alikuja mumwili ya bashe, akatuambia mimi ndio mtu Mungu Roho Mtakatifu. Mtulia. Ninasema hii neno mtu, mimi ndio watatu, sababu alisema yeye ndio watatu, mtu Mungu Roho Mtakatifu. Ili sura ya bashele ilibadilika. Sasa Halo. Halo. Hello.
Ubasha.
Hili linamaanisha nini? Mwisho wa Ukristo na nino. Changa e changa, hobe changa ye. Bona fungwa chu, hobe changa Yesu. Changa e changa, hobe changa. Hobe lola changa Yesu. Changa momuko tare bacha bacha. Iwe Yesu. Alo. Alo. Nongi bino nichibwele beno mukonda ne balomyana balomyana mwana wacha. Nongi chino yata suku chibe. Mumungwa. Bili ndobola ino. Obiwaza balala na rosa.
Ganga urumaga.
Malkia wa Ubembe, Binti wangu Mahelo, duniani kote wamepata amani. Malkia wa Ubembe, binti wangu Mahelo, duniani kote wamepata amani.
Malkia wa Ubembe, binti wangu